Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa habari za soka hususan Tanzania, kuna sakata ambayo iliendelea mvutano kati ya Jasmine Razak ambaye ni msimamizi au meneja wa Clement Mzize, lakini pia kwa upande wa Yanga wamekuwa wakivutana sana kiasi kwamba Yanga Sports wametumia ukurasa wao wa Instagram kupost taarifa kwamba ofa imekataliwa, kwa maana ya Clement Mzize, kwa sababu ndio issue ambayo ilikuwa ina trendi sana katika mitandao ya kijamii. Mchambuzi wa soka Hans Rafael yeye kutumia ukurasa wake wa Instagram ametoa mawazo yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na meneja wa Mzize kutofurahishwa na uamuzi wa Yanga kuhusiana na dili la Clement Mzize. Hans Rafael ameandika hivi: moja kati ya kitu cha ajabu hapa duniani ni pamoja na meneja wa Mzize kutojua thamani halisi ya mchezaji wake. Anawafosi Yanga wamwachie Mzize kwa dola 600,000 ili ajiunge na Almasi, kisa meneja ameahidiwa kulipwa agency fee kubwa. Meneja anajali cha kwake kuliko uchumi wa klabu ambayo imemtengeneza Mzize. Meneja hajui thamani ya mchezaji wake hadi anazidiwa na Ditunis ambao wameleta ofa ya dola milioni 1 kama kianzio. Ditunis wanajua ubora wa Mzize, ndio maana wameanza na ofa ya dola milioni 1, ila meneja anataka Yanga wamuuze Mzize kwa dola 600,000 pale Masri. Inachekesha, meneja anajali hela yake mwenyewe bila kujali uchumi wa klabu ambayo imemtangaza mchezaji. Alafu kesho utasikia watu wanasema Simba na Yanga hazina viwanja. Unajiuliza vitoke wapi kwa lia ya kuuza wachezaji kwa hasara? Ila meneja. Hayo ndio mawazo ya Hans Rafael. Unadhani Hans Rafael anahoja au kuna kitu ambacho hakiko sawa kati ya Jasmine Razak na Yanga Sports Club? Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwondo, producer wangu ni Edwin TZA. Of course tunamtafuta meneja wa Clement Mzize, Jasmine Razak, ili aweze kutolea ufafanuzi kuhusiana ni kweli yeye alikuwa na push deal Almasi kwa sababu ya kupata pesa nyingi, lakini ukweli kwa upande wa Jasmine Razak alisema kwamba yeye hataki mchezaji aende Msalali kwa sababu ni timu ambayo haiwezi kumkuza kisoka kutokana na iko mkiani na inaweza ikashuka daraja. So Mzize kwa kiwango alichonacho sio cha kwenda kucheza ligi daraja la kwanza Qatar.